Mwazini, karani wa kanisa na mzee wa kanisa na mchungaji wao au mchungaji wa mtaa, wote kwa pamoja ndio viongozi ambao wako mstari wa mbele wakishirikiana na wakuu wa maidara wote kama baraza la kanisa kwa ujumla wake. Sasa nitaanza na mashemasi, alafu nitaendelea kufundisha wengine. Mashemasi wa kanisa. Shemasi ni cheo cha juu baada ya mzee wa kanisa katika malezi ya kiroho. Kwenye kusema maofisa, unaanza kanisa mahalia, mzee wa kanisa, karani wa kanisa, mwazini, shemasi mkuu. Ila nikija kwenye swala la kuchunga kanisa, malezi ya kanisa, malezi ya kiroho, uchungaji kwenye kanisa mahalia ni wazee wa kanisa na mashemasi. Karani haonekani hapo wala mwazini. Unafahamu ya kwamba mchungaji anapomwachia mzee wa kanisa mimbari na mzee wa kanisa anapoondoka anapaswa kumwachia nani mimbari? Halo? Mnasema mkuu huduma. Hayo ni mapokeo. Shemasi? Walimu wakuu ndani ya kanisa hili, kanisa mahalia, wako watatu. Wa kwanza mzee wa kanisa, wa pili shemasi, wa tatu mwalimu wa shule ya Sabato. Mbona mtaji mchungaji? Mchungaji yeye yupo kote, maana ndiye anayechunga kanisa. Nazungumzia kanisa mahalia. Mchungaji hapa, mna mchungaji wa mtaa wa makanisa yote, yeye anaingia kote kote. Umeelewa mpaka hapo eh? Sasa katika ngazi ya uongozi, wazee na mchungaji ni viongozi na watawala, wakati mashemasi ni viongozi, sio watawala. Huyo anafundisha uongozi atafundisha. Lakini wote ni walezi wa washiriki. Ndio maana ofisi hizi zinawekewa mikono. Mwazini hawekewi mikono wala karani, bali mzee wa kanisa na shemasi wanatengwa. Kuwekewa mkono sio kuongeza utakatifu, bali wanatengwa kwa kazi maalum ya kulea roho. Imeeleweka eh? Mwandishi mmoja katika SDA Bible Commentary alisema hivi: katika nyakati za zamani wazee waliitwa waangalizi, overseers, au maaskofu, bishops, na wachungaji, minister, au mashemasi, deacons wa Kristo, na waangalizi na wazee. Kwa hiyo Biblia imeweka bayana swala la ushemasi na sifa zake, imetamka wazi kwamba ni daraja zuri. Shemasi bora anapobeba majukumu ya ushemasi, maandiko anasema anajiongezea daraja bora. Fungua Timotheo wa kwanza sura ya 3 ule mstari anzia wa 7, anasema hivi, anasema hapa amezungumza habari ya mzee wa kanisa, ndipo akasema vivyo hivyo, mstari wa 8, vivyo hivyo nini? Unaposoma Biblia ukakutana maneno kama haya, vivyo hivyo, Mengine yote ya juu yanamaanisha kwamba huyo mtu aliyeambiwa hivyo hivyo ayatekeleze kama wa juu yake alivyoambiwa. Kwa hiyo aliposema askofu, imempasa askofu awe mtu asiyelaumiwa, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi, busara na utaratibu, mkaribishaji, ajue kufundisha, si mtu wa kuzolea ulevi na kadhalika. Alafu akasema vivyo hivyo hivyo wanavyotakiwa kufanya bishop, askofu, hivyo hivyo shemasi, mashemasi wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, sio sana at all kabisa. Ndugu zangu, walipoona hili fungu wakachangamkia kinywaji. Hairuhusiwi kunywa mbege wala bia wala red pot, nani red pot, unaenda red pot. Kuna red pot ile wanasema inatengenezwa pale Dodoma, na kiwanda kile cha Dodoma Wine. Wanakunywaga watakatifu fulani hivi. Hawaruhusiwi. Sasa wanasema hivi, si watu wanatamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi wawe waume wa mke mmoja, wakisimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo nani? Yesu. Sasa sio kwamba ukifanya vizuri unapandishwa cheo kwa mzee wa kanisa. Daraja la utakatifu. Maana unapotembelea watu ndivyo unavyotengenezwa. Ndio maana afanyaye kazi ya shemasi kwa ubora anajipatia daraja la namna gani? Zuri. Maana unafika kwa mtu huko nyumbani umetukana na mume wako, unakuja nyumba fulani anasema afadhali shemasi ungekuja uniombee, nimekata tamaa, hata kusali sitaki. Huyu mwanamume nimekaa naye hapa ni kama shetani. Na wanakumbuka kwako mwachaje huko. Na kwa kweli nimetamani hata kwa niache nisiimbe tena. Hebu ngoja nikuulize, huyu mwanamume hapa ndani anayoyafanya, yaani hata shilingi yake sijui. Huu ni mwaka wa 4, namlisha, namfulia, namfanyia hivyo, lakini bado ananipiga. Siku ile sinaambia nimeanguka kwenye wakati na deki, ni yeye alinipiga ngumi hapa. Unasema bora tu kwa anatoka matumizi. Huyu mimi nisingeishi naye. Tayari ulikuwa na umekata tamaa ya kuondoka, umepandishwa daraja kwenda kusikia matatizo ya watu, kuimarisha imani yako kwamba shikilia, ukimwacha umeondoka. Umeelewa hapo? Kwa hiyo lugha rahisi, unafika mahali unakuta muumini mpya unamtembelea, halafu wewe shemasi wewe ni kibaka wa zaka, unaibaga ibaga zaka, si ndio? Yule muumini mpya anakuambia, samahani shemasi, naomba kuuliza hivi, nimejifunza kwenye semina kwamba zaka ni 1/10 na sadaka pia. Sasa naomba niulize, hivi ukuku ninaweza kutoa mayai kwanza au nisubiri mpaka watotoe? Unaweza kusema Mungu niokoe. Kama mtu amebatizwa jana tu anapambana mpaka na mayai, mimi tu matuta ya mchicha amenishinda. Hey, Yesu mtachomwa na ushemasi wangu. Unaungama hapo hapo, tayari huyo amekusaidia kuokolewa. Unapiga hatua ya kiroho, unasema nitapataje kupona kama huyu muumini wa jana tu anatoa zaka kwa uaminifu, mimi tena mpaka napata ushemasi najidanganya nitakufa, Yesu niokoe. Unarudi nyumbani unalia machozi. Si umepanda daraja mpaka hapo? Sasa sikiliza, mashemasi sitaki kueleza sifa zao, wanachaguliwaje, Biblia imetaja, ila kazi za mashemasi, majukumu ya shemasi. Jambo la kwanza, wawe waangalizi Kwa wenye shida, maskini na wajane na yatima. Haya ndio majukumu ya kwanza mashemasi walipewa kwenye kanisa la awali katika kitabu cha Matendo sura ya 6. Walipochaguliwa wale 7, walipaswa kwenda kutembelea watu ambao ni maskini, watu wenye shida, wajane, yatima. Ni kazi ya mashemasi watu wanapofiwa ndani ya kanisa kwenda kuwafariji, kuwatembelea mara kwa mara. Usiende siku ya msiba na baada ya mazishi naona toweka, hapo hujajua wajibu wako. Namba 2, kanisa linapaswa kuwa na bodi au baraza la mashemasi ambalo litashughulikia hali ya kiroho. Makanisa yetu yanapaswa kuunda bodi au kamati. Kama kanisa ni dogo na washiriki wachache, tunaunda kamati ya mashemasi. Kama likishakuwa ni kubwa, inaundwa bodi ya mashemasi. Kamati inakuwa kamati ya mashemasi wa kike na kuna kamati ya mashemasi wa kiume. Ikishakuwa bodi, inawaunganisha wote, wa kiume na wa kike. Shemasi mkuu wa kiume anakuwa mwenyekiti, wa kike anakuwa katibu. Kwenye ile kamati, shemasi mkuu wa kike mwenyekiti upande huu, wanachagua shemasi mwingine anakuwa katibu wake. Hapa ndipo mahali ambapo wanajadili afya ya kanisa. Sio kusema washiriki, ni kupeana taarifa. Maana wanawake wana changamoto zao, wanaume wana changamoto zao, wanajadiliana namna ya kuzitatua na kuwasaidia ndani ya kanisa. Ndio majukumu ya hizo kamati na hatimaye bodi ya mashemasi. Kwa hiyo jina la mshiriki kabla hajafutwa lazima lipitie kwenye hizi kamati za mashemasi, lisipelekwe kwenye mabaraza ya kanisa. Jamani, tuko pamoja mpaka hapo? Shemasi mkuu wa kike wa kiume wajumbe wa baraza la kanisa, mwenyekiti wa baraza la mashemasi nimeshaeleza. Shemasi ni mchungaji wa mtaa wake. Sasa kwa kweli sijui mitaa, lakini kama hapa kwenu hapo nimesema mtaa wa kanisani, washiriki wote wanaishi eneo la mtaa wa kanisani. Kama wako wachache 6 5 hivi, wanakuwa na shemasi wao. Kama wako wengi, mashemasi wanachaguliwa hata wawili kuwalea na kuwatunza, ama hata watatu. Shemasi mkuu, kazi kuu ya shemasi ni kutembelea washiriki, kuwapatia nguvu, kuwatia nguvu waaminifu na wale wasio waaminifu, pia kuzuia uasi kanisani. Yaani kwa lugha rahisi, shemasi anapokwenda kutembelea washiriki asitembelee wale tu wasio waaminifu, atembelee waaminifu na wasio waaminifu. Sasa nasema mchungaji, waaminifu atawajuaje? Hivi sura za waaminifu zikoje? Wana alama usoni? Huwa tunatumiaga kitu tunasema jicho la kanisa. Tunasema angalau kama ana hofu ya Mungu anatoa zaka kwa uaminifu, angalau tunatambua hivyo. Lakini Mungu alitoa na kadhalika na vitu kama hivyo, angalau kwa macho ya binadamu tunaona hivyo. Kwa hiyo unatembea, ukifika unawatia moyo, mpendwa, tunabarikiwa sana huduma yako kanisani, jinsi ambavyo unashiriki katika mahubiri, jinsi unavyosaidia kusapoti ujenzi wa kanisa, jinsi unavyotembea nyumba kwa nyumba, jinsi unavyofanya haya. Pia tunabarikiwa na matoleo ya zaka na sadaka. Nimekuja leo kukutia moyo kwamba usonge mbele, nimekuja kuomba pamoja na wewe. Na wale ambao sio waaminifu, usifiwe kama mgambo. Hapa ndani mnalipaga zaka. Maana ninajua ya kwamba muda si kitambo Yesu anakuja. Nisipokutia moyo utakuwa kuchomwa. Kawaida hatufiki nyumba za watu kuhoji dhambi. Baba, hapa kwako kuna shida shida. Mama, hebu sema. Kuna amani hapa? Huo sio mpelelezi, sio shemasi. Kazi ya shemasi analifundisha hili neno. Anapolifunza neno, watu wanapoguswa na neno wanafunguka wenyewe. Shemasi, nashukuru kwa neno zuri. Nimeguswa sana. Ninaomba tusaidie katika maombi. Basi nifutuombee nini? Ningeomba tusaidie kutuombea kuendelea kwa uaminifu katika matoleo yetu. Lakini pia hapa ndani tuna changamoto ya utunzaji wa Sabato. Huwa tunapingaga mpaka na Sabato. Naomba Mungu atusaidie. Okay. Baba na wewe, kama alivyosema mwenzangu, wanaume wanaishiaga tu kama alivyosema mwenzangu. Maana jifanya kwao ni watakatifu sana.
Basi unawaombea kuwatia moyo. Shemasi anapaswa awe msikivu, kujua hali ya kiroho ya washiriki wako, wanasemaje juu ya mwenendo wa kanisa. Shemasi atunze siri za washiriki kwa kufanya mambo yote yaishie kwake na kwa muhusika. Umepewa taarifa, huyu mtu si mwaminifu, ni mwasherati. Usiende kumwambia nani, sema kama utakavyosema siku ya hukumu. Je, ni kweli? Akikiri, ni kweli jamani. Sasa bwana jiandae, maana kanisa livumilie uovu. Mmeshamalizana, msaidie kiroho, mwambie na kuombea, Mungu akushindie, usirudie tena. Hebu ungama. Anapiga magoti na ungama mbele za Mungu wake, naona muombea. Yanaishia wapi? Pale. Lakini kuanzia hapo umepewa safari ya kwenda kumlea mpaka unapoona badiliko. Huyo ndiye shemasi aliye mchungaji. Mashemasi ni mtunzaji wa mali zote za kanisa kwa kuorodhesha mali zote, viti, maspika. Hizi spika hizi unaweza kusema za kwaya. Spika za kwaya, amplifier za kwaya, kwa sababu imeandikwa jina la kwaya. Sio kweli. Mali zote za kanisa, viwanja, majengo, maspika, viti na chochote kilichonunuliwa na kanisa ni mali ya mwazini wa kanisa. Shemasi mkuu ni watunzaji, ndio storekeeper wa kanisa. Kwaya hairuhusiwi kuchukua amplifier wala magitaa yao wala kinanda chao bila idhini ya shemasi. Hey, mpo? Ndiye mtunzaji wa mali za nini? Za kanisa. Kama kiti kimevunjika, anayekiripoti ni shemasi, na hakiruhusi kutupwa mpaka kimepitishwa na baraza la kanisa kwamba kiti namba fulani kimeharibika, wangapi wanakubali kitupe. Sasa jamani, kimevunjika mguu haina kabisa. Sio chako, ni mali ya kanisa. Shemasi, mtu akatokea hapa akasema, jamani, mimi na saa nataka niwapatie kanisa hapa, muwe na saa ya ukutani. Usipokee afu kaibandika pale, siku moja unashangaa washiriki, saa ya nani? Wamenunua. Hairuhusiwi ile saa kupokelewa mpaka uilete kwenye baraza la kanisa ipitishwe ili iwe mali ya kanisa, sio kupeana kwa siri. Maana unaweza ukapokea ukaiweka pale ukutani, kumbe ni saa ya wizi. Alafu ushangaa mgambo umejazana kwa siku ya Sabato, wako mzee wa kanisa yuko wapi? Kiongozi wenu yuko wapi? Na yuko wapi? Haya. Anaingia anaenda kuchukua saa pale, anapiga na picha kabisa, kamera kanisa imekamata wizi wa saa. Nani alileta saa? Shemasi. Huyu hapa. Huyu jamaa wanakusukumizia wewe uliyepokea saa ya wizi. Unapelekwa, unafungwa. Ila ikiwa ya kanisa wote tulipokea, tunakutetea. Jamani, alipewa zawadi na mzee fulani, tunakuwa mashahidi. Na polisi hawezi kukamata kanisa lote. Ila tukisema muulizeni huyu baba ndiye alileta huyu ndiye shemasi wetu. Hebu sema ulipona nani? Mwendeni akajielezee huko. Sisi hatuhusiki. Tumeshangaa hata sisi kuikuta tu hapa. Wanakuruka. Yule yule aliyewapatia saa anaweza kageuka akamwambia nimeibiwa. Si mmegombana. Na ndio ana risiti kule nyumbani. Imepita hapa mwaka mkamfuta ushirika. Ama hawa na mimi nitakomoa. Jamani, ana polisi anachukua rangi. Nimeibiwa saa yangu. Iko rangi hii na rangi hii. Na najua alama kabisa niweka. Iko hapa. Kuna mtu ameniambia wameiona mahali imeuzwa kwenye kanisa fulani. Unashangaa tu unatafuta mchungaji, Tunaomba fungua kanisa lako, tunahitaji kusearch. Unaingia unakuta saa ya wizi. Unaweza kuitambua saa, ndio alama hii hapa. Hii hapa, niweka alama nyekundu huku. Wananiambia umeitoa wapi? Mzee, si tupatie mwenyewe. Mimi mmenifananisha. Mimi hapa mmechanganyikiwa. Mimi hasa. Hapana. Siwezi kupatia saa. Nimeitafuta muda mrefu sana. Ndio nikamwambia yuko huko kanisani kwetu. Tuko tunasali wote. Mimi. Mimi niliacha muda mrefu sana hapa. Hivyo anawakomoa tu. Kwa hiyo ni muhimu sana kiandikwe na minute inakwenda mahakamani kutetea. Jamani, imeeleweka mpaka mashemasi wa kiume wanawekewa mikono kwa nyadhifa yao ya ushemasi. Mashemasi wahakikishe viwanja vyote na bili zote za kanisa zimelipwa, bili ya maji, bili ya umeme. Kama ni kiwanja kilipiwa kila mwaka, ni kazi ya shemasi kupeleka madai kwa mhazini ili yakalipwe. Hiki kiwanja kinatakiwa kulipiwa kodi za serikali, si ndio? Mashemasi wa kike wanapaswa kuwatunza wagonjwa, kutengeneza meza ya Bwana, wakishirikiana na kiume katika maandalizi. Pia kutembelea washiriki na wajane, kujua hali zao za kiroho. Usafi wa kanisa na ukusanyaji wa sadaka kanisani. Kujali utulivu, kelele ndani ya kanisa ziwe zimenyamazishwa. Kukaribisha wageni na kuwapangia mahali pa kuketi na kadhalika. Meza ya Bwana, mashemasi wahakikishe ya kwamba inapotangazwa meza ya Bwana wiki tatu kabla, zile wiki tatu ni maandalizi ya mashemasi kuwatembelea washiriki, kuwatia moyo kuhudhuria meza ya Bwana. Wale ambao hawajahudhuria wajulishe taarifa katika mtaa wako, tutakuwa na meza ya Bwana. Siku hizi kuna ulimwengu wa simu, unamtumia hata message, mpendwa, na kukaribisha katika meza ya Bwana itakayofanyika Sabato ya tarehe 28. Natamani usikose, jipange, Bwana atutakase.